Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima IBRAH. Namzungumzia Chinga kutoka lebo ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. Ni kwamba bwana mambo yamekuwa ni moto kweli kweli pande hizo. Kama unakumbuka vizuri bwana, mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana amekuwa ni kama vile anafungua njia kwa vijana kufuata nyayo ambazo au kufuata kila kitu ambacho anakifanya. Amekuwa kama role model wa watu wengi sana, hususan watu ambao wako katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. So Harmonize bwana, kama unakumbuka vizuri, ameshawahi kuingia katika ndoa na ameingia katika ndoa na mwanadada mmoja hivi wa kizungu ambaye anafahamika kwa jina la Sara Michelotti. Mwanadada huyo bwana ni mwanadada ambaye ana asili ya Kiitaliano ambaye amedumu naye kwa takriban kama miaka 4 hivi kama sikosei, mpaka wakafunga ndoa, lakini wakaja kuachana kutokana na circumstances ambazo zilitokea ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wao. Ukiachana hiyo issue yote ambayo nimeshaizungumzia sana kuhusiana na relationship kati ya Sara pamoja na Harmonize mpaka walivyokuja kuachana. Kama uko karibu na channel yetu basi utakuwa unafahamu kabisa kila kitu ambacho nilichokuwa naelezea kuhusiana na hiyo issue. Lakini ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba yameibuka mapya sasa hivi, ambapo sasa hivi bwana ni kwamba kuna hii issue nyingine tena ambayo imetokea hivi karibuni, ni kwamba personal assistant wa Harmonize Konde Boy ambaye anafahamika kwa jina la Chopa. Chopa bwana naye pia ana baby mama wa kizungu hivi karibuni tu, mmiliki ni mwanadada fulani hivi mjasiriamali lakini ni mzungu ambaye ana hoteli yake ipo Tanzania hapa Dar es Salaam. So ni mwanadada ambaye yuko vizuri kifedha. Na pia vile vile the same applies pia kwa Harmonize, bibi Sara alikuwa yuko vizuri kifedha, kitu ambacho kuna baadhi ya watu walisema kwamba ilikuwa ndo moja kati ya chachu ambazo zilisababisha Harmonize kupata jeuri ya kutoka katika lebo kubwa ambayo ilikuwa ikimsimamia mziki na kwenda kuanzisha lebo yake, ni kwa sababu ya tafu au kutokana na ile support ambayo alikuwa anapewa, yani backup kutoka kwake Sara Michelotti ambaye na yeye pia ni anamiliki hoteli, yani familia yao ni ya kitajiri, kwa hiyo ana pesa kibao za urisi, wana hoteli kibao tu hapa Tanzania, Italy na sehemu nyingine kibao duniani. Lakini ukiachana hiyo, IBRAH naye sasa Chinga na yeye pia amefuata nyayo zile zile za bosi wake wa pale Konde Music Worldwide, Konde Gang. Nazungumzia Harmonize Konde Boy, ambapo bwana hivi karibuni bwana ni kwamba IBRAH tulikuwa tunamuona kabisa kwamba kwa muda mrefu sana alikuwa yuko kimya katika swala zima la mahusiano. Ni mtu ambaye alikuwa akichapa kazi mwanzo mwisho, na kama unakumbuka vizuri IBRAH alishawahi kujihusisha katika mahusiano na yule video vixen wa ile nyimbo ya Rayvanny. Kama unamkumbuka yule mwanadada ambaye inasemekana kwamba ndio ilikuwa chanzo cha kwanza kabisa cha kuvunjika kwa ndoa ya Rayvanny na Fahyvanny enzi hizo, and then baadaye tukamwona mambo yakawa kimya, and then baadaye tukamwona ghafla tu ana hang out na IBRAH, ambapo watu wakaanza kusema kwamba hawa wawili wana mahusiano, lakini wenyewe kila wakihojiwa wanakataa, wanadai kwamba ni washikaji na vitu vingine kama hivyo. So hayo ni mahusiano ambayo ilikuwa kama vile yanaenda low key nadhani, lakini mwisho wa siku huku mwishoni tukaja tukaona kwamba mambo yamekuwa tofauti, yani mambo yamekuwa chembole. Na hivi karibuni bwana ni kwamba kuna update tumeipata hivi karibuni, hii ni ya moto, very exclusive on the spot, ambayo hii bwana inahusiana na IBRAH. IBRAH bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ikumbukwe tu kwamba sasa hivi bwana IBRAH yuko Marekani, na huyu mwanadada ni inasemekana kwamba ana undugu na yule baby mama wa Chopa ambaye pia ni personal assistant wa Harmonize. Ni kwamba wana undugu fulani hivi. Hawa bwana ni watu ambao huwaga wanaishi sana Zanzibar, Tanzania na pia vile vile Roma, Italy. Wote hawa ni Waitaliano yani. Hawa jamaa bwana ni kwamba wa Konde Gang wanapenda sana watoto wa kizungu kutokea pande za Italy. So huyu bwana pia anatokea Roma, anaitwa Alicia Saragoni. Saragoni hiyo bwana ni ya Kiitaliano, sijui kafikiria ni jina la kindengeleko. Huyu dada ni mzungu kabisa. So Alicia Saragoni ndiye baby mama mpya kabisa wa mtu mzima IBRAH, ambapo IBRAH mwenyewe kupitia kurasa yake wa Instagram anaandika I miss you. Sasa hii neno I miss you ina maana kwamba amemkumbuka. Yani amemkumbuka kwa sababu kama huyu dada angekuwa, kuna watu wanasema kwamba IBRAH amempata huyu dada kule Marekani. Sasa kama angekuwa amempata Marekani, sidhani kama angekuwa anamkumbuka kwa sababu wako pamoja, wana hang out pamoja na vitu vingine kama hivyo. Lakini kama ameandika I miss you, ina maana kwamba huyu dada yeye amebezi zaidi upande huu kwa Tanzania. Sasa hawajaonana takriban kama mwezi na zaidi, na ndio maana IBRAH amepost picha ya huyu bidada afu akaandika I miss you. Kwa hiyo yeye mwenyewe IBRAH sasa hivi yuko Phoenix, Arizona, ambapo ndipo makazi ya yule promota wao, na ndo huko walipo book hoteli wanaishi huko.
Na wanaenda kuperform maeneo mengine kama vile juzi walikuwa Las Vegas, wakatoka hapo wakarudi Phoenix, Arizona ambapo ndio makazi yao kwa sasa hivi kule Marekani. And then jana walikuwepo Oktoba 1, nazungumzia walikuwepo katika ile tamasha la One Africa Music Festival ambayo ilikuwa ni New York Marekani, and then wamerudi tena Phoenix ambapo ndipo wanapoishi. Inaonekana kwamba Phoenix ndio sehemu ambayo inakuwa kidogo kuna urahisi mkubwa sana wa kwenda kuzunguka maeneo mengine mengine ya pale Marekani. Kwa hiyo wamebase zaidi hapo. So IBRAH bwana ameposti picha ya huyu mwanadada, anaonekana kama modo, yuko vizuri kweli kweli, na hata hapo katika picha mwenyewe utakuwa unaona ye mwenyewe IBRAH ameandika "I miss you", alafu akamtagi pale, alafu akaweka kipicha fulani hivi kama cha Queen, kiemoji cha Queen, alafu akaweka kiemoji cha love. Kwa hiyo kutokana tuna hii posti na hizi caption zilizoandikwa hapa, watu wakawa wameshaelewa kabisa kwamba mtu mzima IBRAH bwana ndio anaishi humu sasa hivi bwana. IBRAH mwenyewe ameandika hivyo tena kwa herufi kubwa kuonyesha msisitizo. Sasa tumecheki page ya huyu bidada maana IBRAH mwenyewe amemtag. Page yake bwana ina follow takriban 11,000. Ilikuwa ina 10,000 sasa hivi hapa asubuhi wakati namcheki, lakini sasa hivi hapa nime refresh imefika 11,000. Kwa hiyo ile tag tu ya IBRAH, kwa sababu IBRAH sasa hivi page yake ina follow karibuni milioni, kwa ile tag tu ni kwamba imempa follower wengi sana, na sasa hivi wadaku wengi sana hapa Bongo wameanza kumfollow huyo bidada, ambapo page yake bwana inakuwa kwa kasi sana. Yaani ilikuwa ina watu 10,000, sasa hivi ina watu 11,000 tayari. Ana posti 13 tu, lakini meneja pia wa Harmonize amemfollow. Lakini huyu bidada bwana ni binti mdogo, yani ni binti mbichi namba D. Nazungumzia ni kwamba bidada ana umri wa miaka 18 tu. Ana umri wa miaka 18. Lakini kibongo bongo hii inaweza ikasema kwamba ni mtoto mdogo, lakini kwa mbele ni binti ambaye mkubwa tu, anaweza akaolewa na vitu vingine vikaendelea. So ni kwamba kutokana na hilo sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section, yani comment zimekuwa ni nyingi, wabongo bwana hawana dogo, na picha pia za huyu bidada zimesambaa sana katika page nyingi huku mitandaoni. Ni kwamba kama huyu hapa anaitwa Mtani Official ameandika kwamba bwana ndio chombo mpya ya IBRAH. Watu wameposti sana huyu dada, sasa hivi picha zake zimeanza kusambaa sana mitandaoni. Sasa comment zimekuwa ni nyingi pia, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na situation hiyo ya Mnyamwezi IBRAH Chinga kutoka kule Msumbiji, kutoka kule Mahuta Mtwara, kupata mtoto wa kizungu kama the way alivyofanya bosi wake Harmonize na pia vile vile meneja wao Chopa. Sasa huyu hapa anaitwa Hamud Denmark 101 ameandika kwamba mbona wazungu mbuzi wako wengi tu, kwani ni ajabu kwa chokoraa kupata kachokoraa mwenzake. Ameandika hivyo. Huyu jamaa amekuja hapa amedondosha dongo, yani kama vile ana hate. Naima Juma 12177 amesema kwamba bwana kanaanza kutafuta kiki ya madem na kenyewe, sema nini haka wala akana sema hakiki wala nini. Huyu amekuja kuandika hivyo kwamba anahisi kama vile IBRAH ameanza naye pia kutafuta kiki za madem. Huyu hapa anaitwa Melina 856 amesema wakati wengine wanapambana kulipa bibi za watu school, kulipia bibi za watu school fees, IBRAH anapata yule ana pesa zake, sasa ni kuenjoy life tu. Huyu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana kadanga kaopoa IBRAH wetu, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema huyu mzungu ni mzuri nyie. Kuna mtu mwingine amesema bwana watoto wa Mtwara, huyu anaitwa John Fugrafa amesema kwamba watoto wa Mtwara wana fujo, ameandika hivyo kama vile anavyofanyaga mtoto mwingine wa Mtwara hapa Dar es Salaam ambaye anafahamika kwa jina la Harmorapa na wengine kibao wakina mkali wenu. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.